Wamumbi anashinda hapa kila siku akisema ile mambo tumefanya hapa na ile inafanywa, mambo ya masoko, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hakuna haja nirudie hiyo. Wamumbi amesema, nyinyi wenyewe mnaiona na ni kweli. Kama sio yeye kuwatetea kwa rais haingewezekana. Kwa hivyo nataka niwahakikishie mahitaji yenu yote ya maendeleo, kwa sababu mko na mjumbe anajua kukaa vizuri na wale wako kwa vyuo vya serikali, ndio akamue kwa watu wake wapate ile wanahitaji. Hata ile bado hamjapata itapatikana, kwa sababu tuko na heshima na Mheshimiwa Wamumbi. Wamumbi ni fire, si fire? Wamumbi ni noma, si noma? Wamumbi aendelee asiendelee? Wamumbi ni two term, si two term? Yeye ni two term. Wakiwa na William Ruto ni two term. Wamumbi na William Ruto ni two term. Wamumbi na William Ruto ni two term. Wacha nione, nione, nione two term, two term. Salala. Kumbe hii serikali hatutoki. Hatutoki. Unajua mimi zamani nimekuwa waziri wa usalama wa taifa. Na mimi najua kuna ndugu zangu wengine walijaribu kunisawishi tutoke kwa serikali. Mimi nilikataa. Niliwaambia mambo mawili. Kwanza, tukitoka kwa serikali saa hii, watu wetu wamepata nini kutoka kwa hii serikali ambayo tulichagua? Si afadhali tungoje? Hata kama ni kutoka, tutoke huko mwisho kabisa kabisa, huko huko. Ama namna gani? Wakati umekamua, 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 kama ni murago, sasa unaweza sasa sema tuendelee. So mimi I am very clear in my mind. The decision taken by the leadership of Nyeri County, led by our senator and our brother Wamumbi, na women rep wetu, that decision is in the interest of the people they represent. My brothers and sisters, history will judge you correctly. Historia haitawasahau nyinyi. Ama namna gani? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Mnasema tuendelee? Iko kazi ingine ya viongozi ama ni hiyo nawaambia? Iko kazi ingine ama ni hiyo nimewaambia? Si kazi ya viongozi ni kutafuta barabara? Si ni kutafuta maji? Kutafuta stima? Mambo ya siasa, sisi tunajua siasa ikifika, sisi usione tumekimya ati wewe kwa sababu unapiga kelele ufikiri wewe ndiye mjanja peke yako. Usione tumekimya. Usione simba amenyeshewa udhani ni nini? Usione simba amenyeshewa udhani ni nini? Sisi tumenyeshewa huko nje tukitafuta barabara. Tumenyeshewa tukitafuta maji. Tumenyeshewa tukitafuta masoko. Sasa wakati hii maneno itaisha, firimbi ipigwe, tutaingia kiwanja, mutafatana na fire. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Unajua kuna watu wanajisifu, wanajipiga kifua, vile watu ni hodari, vile ati kama sio wao, hata hao wabunge hawa wametukanwa, wameitwa majina, wameambiwa lazima waabudu sijui nani. Hii dunia wa kuabudu ni mmoja, Mwenyezi Mungu aliye hai. Niseme nisiseme? Niseme niseme? Kwa hivyo wakati wa kampeni ikifika, mimi najua tutanyoroshana na mambo ya siasa. But for now, water, roads, electricity, education, ili tuhakikishe ya kwamba tumekamua maendeleo kutoka hii serikali mpaka tupate vile vitu ambavyo tuliahidiwa. Ni kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wamumbi anatosha atoshi? Unaweza ama hawezi? Aendelee asiendelee? Mnasema two term. Nyinyi mko kwa two term? Mko kwa two term? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Hatusemi Wamumbi aendelee ati two term ovyo.
Kama ni masoko, wakati masoko yamepeanwa, sio kila sehemu imepata soko, lakini hapa Mathira mmepata. Si hii ya Marigiti hata imeisha. Neguo kana teguo. Mwenye kuleta masoko ni nani? Ni nani? Kwa sababu ako na uhusiano mzuri na serikali. That is the work of a member of parliament. Wale wamechagua mambo ya matusi waendelee. Siku ya uchaguzi ikifika, hawataulizwa ulitusi watu wangapi, hawataulizwa ulitusi mtu mkubwa nani. Wataulizwa wapi barabara, wapi masoko, wapi stima. Neguo kana teguo. Kuna promise tulisema tutasimama na watu ya chini, bodaboda, watu ya mama mboga. Already tunawajengea masoko na wachuuzi masoko ya kisasa, tuwatoe katika masoko ya miarero waingie soko iko na ustaarabu, iko na mahali pa kuweka barafu. Ile mboga ama sukuma imebaki ndio isioze, isiharibike. Hiyo market tunajenga iko na cold room. Hiyo market tunajenga iko na lactation room, mahali ya kina mama ambao wako na watoto wadogo wanaweza enda kunyonyeshea watoto, alafu wanarudi wanaendelea na kuuza. That is how you dignify small scale traders. You dignify the women of Kenya. You dignify the people at the bottom of the pyramid. Ndio umeona tumesukumana na mambo ya masoko, watu wengi hawaelewi ni kwa nini. Tunataka kutoa wanabiashara wadogo wadogo kuuzia kando ya barabara, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wakinyeshewa, waingie market mzuri ambaye iko na facilities ya kisasa. Tuendelee tusiendelee? Ile mambo Wamumbi amesema itafanyika na ile ingine imefanywa. Ile tu nimeongezea kama naibu wa rais na kama mmoja wenu, mimi natoka sehemu hii yetu. Kuna barabara tumetangaza jana ambazo zitajengwa upya na zipanuliwe. Wakati rais alikuwa kule bungeni, ikatangazwa ile ya kuunganisha Karatina mahali Marwa inaishia iende mpaka Isiolo. Mulisikia hiyo barabara ikipitia Nanyuki? Mulisikia hiyo barabara ikitangazwa? So nataka niwahakikishie vile hiyo barabara imetangazwa, tumeongea na Wamumbi, Wamatinga, Mukami, Washeni, DMM na viongozi wale wengine wanatoka sehemu hii ya Nyeri ambao tuko nao serikalini, wakiwemo ma PS wetu, PS Alex Wachira wa Stima, PS Ann Wang'ombe, PS Ann Wang'ombe wa Gender na wale PS wengine tuko nao. Tumesikizana, walikuja kwangu na wakanipatia information, nimepelekea rais na rais amekubali ya kwamba hiyo barabara ikijengwa lazima ipitie Nyeri Town. Hatutaki Nyeri Town, hatutaki Nyeri Town ikufe, kwa sababu ikifanya shortcut huko kwenda Kiganjo, Nyeri Town itakufa. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo barabara dual carriageway itapitia Nyeri Town. Niendelee nisiendelee? So mimi, I know what I am doing and I know what will give us what we are looking for. Ile tunatafuta kama jamii haitapatikana na makelele na fitina na mambo ya ujinga. Itapatikana kwa kutumia akili. Tunajipanga namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, si ndio? Si uliona vile Kibaki alisimama nyuma ya mzee Moi mpaka anapigwa na aibu, mpaka siku ingine akakuwa demoted, akiwa hata rais, deputy vice president, akakuwa minister for health, lakini alikaa hapo namna hii namna hii mpaka akakuwa rais baadaye. Neguo kana teguo. Nyinyi mnakumbuka Uhuru Kenyatta 2005 alikuwa amedanganywa na watu wengine karibu waende kwa upinzani, wakati Mwai Kibaki alikuwa anasimama. Wazee wa Gikuyu na Embu na Meru ndio walienda wakamwambia, hapana, kaa nyuma ya Kibaki, siku ingine utakuwa kitu ingine.
Si baadaye alikuwa rais baadaye. So tusisumbuane, hii mambo ni kupangana. Tukae namna hii namna hii na tutumie akili, tusiwe wajinga, kwa sababu hasira ya mkizi ni furaha kwa nani? Ni furaha kwa nani? Hasira ya mkizi ni furaha ya mvuvi. Sababu mkizi ni ile samaki inaruka, inaruka na hasira juu, in the process inaanguka nje ya bahari kwa sababu ya hasira. Mvuvi anakamata samaki pole pole. Ni fire si fire, ni noma si noma. Tuendelee tusiendelee? Nyinyi muko kwa two term, muko kwa two term. Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term.
Na sisi wale watu ambao wako na plan, wale watu ambao wako na vision, wale watu ambao wako na rada, wale ambao tumeungana tuhakikishe tumefanya kazi, tutafanya kazi kwa wakati huu. Wakati wa siasa ikifika, tuende kwa siasa. But we are not going to allow anyone to distract us. We are going to focus on the delivery of the services we promised the people of this country. Na mimi kwangu mimi, ile kazi niliwaahidi, niĩ nĩ niĩ ndamwĩrĩire, nĩ niĩ ndamwĩrĩire barabara, nĩ niĩ ndamwĩrĩire thitima, nĩ niĩ ndamwĩrĩire maĩ. Ndaga kũruta wĩra ũcio mũkanjũria niĩ. Msiulize William Ruto ama profesa, muniulize mimi. Mimi ndio mbunge wenu. Kila mbunge afanye kazi yake. Wewe kama ni mbunge umeshindwa na kazi, unashinda ukisema wewe Kasongo. Wewe ni mbunge, fanyia watu kazi. Enda ukawatafutia barabara, enda ukawatafutia maji, kwa sababu kuna wajumbe walishindwa na kazi. Kazi yao ni kushinda juu ya gari wakitukanana, matusi, empty rhetorics ambayo haina mwelekeo. Mimi barabara ya Mathira ikikosa kujengwa isiulizwe William Ruto, mimi ndio mjumbe, niulizwe mimi, mimi ndio mjumbe wenu. Maji ya Mathira ikikwama niulizwe mimi, mimi ndio mjumbe wenu. Na ndio maana natia bidii kuenda kwa maofisi kutafuta maji, kutafuta stima, kutafuta barabara, kutafuta pesa, nikuje tufanye kazi. Kazi inaendelea Mathira jameni, ama haiendelei? Kazi inafanyika ama haifanyiki? Ila zinafanyika. Kwa hivyo nisikwame, niendelee kushikana na hawa wangwana, turute wĩra andũ aitũ, tutigane na siasa. Na wale wananitishia tafadhali, wale wanajaribu kuniuzia uoga, mimi ni mtoto wa single mother na siuzi yangu uoga. Na pesa ya kununua uoga niliwaambia sina. Hiyo pesa sina ya kununua uoga sina. Mbeca iria ndĩ nacio nĩ ngĩũka ngamũgũrĩra kamũcere ngamũrehera, icio nocio mbeca iria ndĩ nacio. No ici ingĩ cia kwenderio guoya, icio nĩ ngoragwo nacio. Niĩ nĩ ngũraga guoya kweli? Tũthiĩ na mbere na wĩra andũ aitũ, tũrute wĩra, twake barabara, tũthomithie ciana citũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũrenda. Nikae na William Ruto ama nitoke? Nikae na kiongozi wetu William Ruto ama nitoke? Nikae na Profesa Kithure Kindiki ama nitoke? Niandamane unyo kwa unyo na wao ili tulete barabara zote tumalize, maji tumalize. Na niambie watu, hii Mathira hakuna kazi itakwama. Gũtirĩ wĩra ũkũrũgama gũkũ, tuthiĩ na mbere, kana tiguo? Sasa muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Watu wa Mathira muko tayari?
Ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ, tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ, tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena, nĩgũkena.
Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri, ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri.
Wewe.
Ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa.
Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Salala. Bas, kwa hivyo mimi nawasihi tuendelee kukaa kwa umoja, kwa amani. Wamumbi. Harambee. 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 Wamumbi, ulikuwa unataka kusema harambee. Harambee. Kwa hivyo asikae kama mtu ya one term. Wacha nione two term, two term. Salala. 1.5, 1.6. Hey. Leo mdosi yako kwa shida. Ati kwa nini? O, aongeze. Ati kwa sababu yeye ni rais wa o, lazima acheze kama yeye.
Fire, si fire, na William Ruto, no mercy, no ma, na Kithure Kindiki, fire, si fire.
Nikuje Disemba, hĩndĩ ya thigũkũ, Krismasi, ndio tufanye.
Wamumbi hoye! Wamumbi hoye! Wacha nione mbwekse ya Wamumbi, mbwekse ya Wamumbi, Wamumbi, mbwekse, mbwekse.
Hata mimi niendelee, hata mimi niendelee. Wacha nione Mathira wale wanasema tuendelee, tuendelee. Mimi Wamumbi amenikumbuka.
Na Kithure Kindiki, fire, si fire, na William Ruto, no mercy, no ma.
Tondu Ngai nĩ atũrathimĩire mĩhũmũ na muoyo, mwĩtĩkĩre twĩke na wendo mũnene. Nĩ twaiguanĩra. Naibu wa Rais, kama unavyojua, watu wa Mathira ni wakulima wa kahawa, na mlipotuchagua katika bunge, mimi na hao wenzangu wakanipa wadhifa wa kusimamia kongamano la wabunge wote waliochaguliwa katika sehemu za bunge kwenye kahawa inakuzwa.
Mombi tutom, Wamumbi tutom, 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 tutom. Wamumbi hoye! Okauga tutam. Wamumbi.